Eh? Wewe una hatia. Adhabu ndio inastahili kwako wewe. Mkosefu wa himaya hii. Umefanya makosa.
Najua katika himaya hii kuna kitu natafutiwa.
Bana, wewe ni mkosefu wa himaya hii. Umeikosea himaya hii, kwa hiyo adhabu inastahili kwako. Haina haja kukataa wala kupinga pinga. Adhabu yako.
Jamani, huyu chifu mnamuelewa? Kuchagua askari wadogo wadogo, mimi midogo midogo hivi, mnamuelewa kweli?
Chifu hakuwa na makosa kuchagua askari vijana, kwa sababu vijana wa leo ndio vijana watakaokuwa walinzi wakubwa katika himaya yetu. Sasa basi, tunahitajika kuwa makini sana na himaya yetu.
Ah, yani hapa sasa nikuelewa. Hapa saizi nikuelewa. Bila sikuelewa. Maana wadogo wadogo kunizidi.
Mimi nimeelewa.
Uliza swali zuri sana.
Malikia,
Beti,
kwa nini umemfungulia Stambui?
nimegundua Stambui hana makosa.
Unahisi nani mwenye makosa?
Naomba nisamehe chifu.
Sawa Malikia, nimekusamehe. Lakini endapo nikigundua kwamba Stambui ndo anahusika kwenye hili, sitokusamehe, nitakuwajibisha. Unanielewa?
Asante chifu.
Babu yenu kanikata vibaya na yule pia naona tu ana upendeleo. Mimi mpaka saizi bado pana nyuma, nikikaa hivi bado damu zinatoka.
Wewe utundu ukatafuta kamba ukacheza nini?
Nasubiri wakubwa wale, sio kamba bwana.
Odi karibu odi. Odi karibu odi.
Iye.
Odi karibu odi.
Iye.
Odi karibu odi. Odi karibu odi.
Iye.
Odi karibu odi.
Tulieni. Wewe acha usumbufu. Babu yuko wapi?
Babu kaondoka.
Babu ametoka? Ndio. Mmepona sasa. Naona mnaendelea vizuri. Ila huyu ana shida.
Huyu tundu.
Sikiliza nikwambie. Usipokuwa makini utabaki peke yako. Wenzako wote wataondoka. Wenzako wote wamepona. Umebaki wewe. Kuwa makini.
Yaani hapa naona wengine hapa kidogo wanaenda vizuri. Lakini huyu mpaka leo bado unavaa suruali. Angalia wewe. Yaani wewe mtukutu, mtundu wewe.
Babu ana upendeleo yule. Kanikata vibaya mpaka leo bado natoka damu mimi.
Kwa ukata vibaya nani? Wenzako wamkatwaje? Wamkata kinyume nyume. Macho kama mjusi. Ule kucheza mpira. Angalia wenzako kidogo. Kama kutuonesha. Angalia wewe. Haya nini? Upendeleo gani?
Wewe tumia akili. Na ukileta upumbavu wako utabaki peke yako.
Yaani wewe ukileta masiala ndani humu utabaki. Utakuwa kama mwali. Nielewa?
Bwana Mirusi. Mnaijua hiyo tu. Tunasubiria kwa chifu. Sawa? Sawa. Najua siku si nyingi mtatoka.
Tunaondoka wewe hapo wewe. Tunaondoka. Turudi tena tuone umweka tena hii dude lako la kulamba vingaladu. Naondoka. Wewe mwana wa nani wewe? Niangalie macho kaki mjusi.
Nenda kaniletee Stambui na maongezi naye. Nenda basi. Nini nenda haraka. Muda mpenzi wangu.
Na
Hivi umelifikiria swala la kuwa mlinzi wa himaya yetu?
Mimi kiukweli sijawaza sana hilo sana. Vipi kwanza, wewe una ndoto ya mimi kuwa mlinzi wa himaya hii?
Ndiyo.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri mke wangu, ila mara nyingi wanapenda kuona furaha yako. Zungumza na yule mzee ambaye huwa anashughulika sana masuala ya vijana chakula jandoni. Naamini atanitafutia nafasi na nitakuwa tu mlinzi wa chini
Kweli?
kabisa.
Basi nitafurahi sana.
Ondoa mashaka, kwa sababu furaha yako ndio ya kwangu na ya kwangu ndio ya kwako. Nakupenda sana. Haya,
Haya.
Vipi mbona? Sijamkuta. Wewe umeendaje kwao wewe?
Nimemtafuta sijamuona.
Mpaka kwao kule umeenda? Mbona unaonekana kama hujamtafuta?
Hayupo. Nimemtafuta sijamuona.
Mbona upo hivyo kama hujaenda?
Sijamuona, nimekwambia.
Wewe hata hujaenda kwao.
Yupo.
Nikwambie kitu mke wangu. Jambo lako nimelifanyia sana kazi. Tena vya kutosha. Ila Mungu pia akupenda kwenye hili. Lakini pia nisikitike kusema nimepambania sana mke wangu, lakini imekuwa gumu na mitihani kwa nafasi ya kuwa mlinzi wa mama yetu imekuwa mtihani kidogo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Tufanye tu mambo mengine.
Gwimage kafanyaje?
Kadumbukia mtoni.
Goba na chifu. Beta na chifu. Fanya haraka. Sawa chifu.
Jambo hili
Ndiyo chifu.
unahitaji nikufanyie nini?
Chifu, sihitaji kitu chochote kikubwa, ila ndoto yangu siku moja nije kuwa mlinzi mkubwa sana katika himaya yetu.
Kijana, sema unahitaji nikusaidie nini katika jambo hili?
Chifu, sihitaji kitu chochote isipokuwa ndoto yangu siku moja nije kuwa mlinzi mkubwa sana katika himaya yetu. Ni hilo tu chifu.
Sawa, nitaandaa pambano kwa ajili ya jambo hili ili kusudi upate zawadi kubwa sana kutoka kwangu.
Sawa chifu, nimekuelewa.
Unaweza kwenda.
Hongereni vijana wangu, kwa sasa mmepona, mnatakiwa turudi nyumbani tukatekeleze majukumu ya chifu wetu. Tunamtambua vizuri eh?
Ndio.
Tunafika pale mnatakiwa tufanye kazi chifu anazihitaji.
Babu, nitembee siku moja na kuchinjia kuku.
Naam, hilo ondoa wasi, tutafanya hicho ikishafika.
Chifu, nilikuwa na wazo. Kwa nini tusiongeze askari katika himaya yetu? Vijana wote wenye nguvu wawe askari katika himaya yetu.
Sawa Stambui. Stambui.
Naam chifu.
Umetoa wazo zuri sana katika himaya yangu kwa siku ya leo. Hata askari waliopita hawakuwahi kutoa wazo kama hili. Sawa, nitalifanyia kazi.
Katulukila.
Hali za utukufu.
Hali za utukufu.
Haya chifu, mimi nimeagizwa na Ngariba. Kanyamba wale vijana jandoni wale washapona. Sasa nikulete taarifa.
Sawa. Nenda kakabidhi silaha haraka iwezekanavyo. Fanya haraka.
Nikuelewa. Wasi wamekuwa wale wamekoma. Nenda kuwafanyisha mazoezi magumu wale wawe shupavu. Kama sisi tawakimbiza mchaka mchaka.
Sawa. Stambui.
Naam chifu.
Taarifa nzuri kama hii imetufikia.
Ni kweli chifu.
Nimefurahi sana kwa taarifa yako. Vile vile katika himaya yangu jeshi kubwa sana litaongezeka lenye nguvu.
Sawa chifu, hata mimi nimefurahi pia kusikia hilo.
Sawa.
Katulukila.
Hali za utukufu. Stambui.
Ndiyo Malkia.
Stambui, wewe umeshakuwa mlinzi mkubwa katika himaya yetu.
Ndiyo Malkia, nafahamu hilo.
Na kutuma nenda msitu wa Magombea. Nenda kaanze kulinda.
Sawa Malkia, nimekuelewa.
Sasa usiniangushe.
Sitokuangusha. Tena naenda sasa hivi, niende nikaimarishe ulinzi katika himaya yetu.
Haya, Haya, nenda Stambui. Usiniangushe.
Sawa. Malkia.
Be.
Kwa nini umekuja peke yako katika huu msitu?
Usishangae. Mimi nimekufuata wewe. Nilikuwa na maana yangu.
Hapana. Nisikilize Malkia. Unakosea sana. Kwa nini hujatafuta hata walinzi wawili ili wakusindikize?
Sio tatizo. Mimi kuja kwangu na shida na wewe.
Sawa Malkia.
Nimekufuata wewe, mimi nakupenda.
Malkia, unanipenda mimi?
Ndio.
Malkia, sijakuelewa. Malkia, unamaanisha nini sijakuelewa? Unanipenda mimi kimahusiano au unanipenda kama kijakazi wako?
Kihusiano.
Hapana Malkia.
Mimi ndio nimekupenda.
Unanikosea sana. Naomba unisikilize Malkia. Nipe nafasi ya kuzungumza. Mimi nakuheshimu wewe kama malkia wangu. Na mimi ni kijakazi tu katika hii himaya. Hivi vitu unavyovifanya vitakuja kuleta hatari kubwa sana katika himaya yetu. Malkia, tafadhali, tafadhali.
Hapana. Ndio maana mimi nimekutoa gerezani kwa kupitia swala hilo.
Umekwenda mbali Malkia. Mimi ni kijakazi wako.
Hustahili kabisa kuzungumza na mimi hayo mambo.
Wajukuu zangu. Sasa mmetoka na mko salama usalimini, si ndio? Ndio. Na kwa sasa muda si mrefu mtafika kwa chifu kushiriki na kuweka ulinzi eneo letu. Sawa. Sawa. Mzee wangu unasemaje?
Ah, yani mimi hapa kwa saizi hapa naona wanaendelea vizuri. Hata huyo alikuwa mtukutuku tu. Saizi yuko vizuri. Sasa hapa kama alivyoambia mwenzangu hapa, sawa? Nyie mshakuwa mnaenda kuwajibika kuni himaya yetu kulinda, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa masuala ya utoto utoto muache. Sasa mzee mwenzangu wewe kwa nikabidhi hapa. Ashika. Huu mkuki. Huu kazi yake kulinda. Haya, wewe msukutu. Shika. Huu wa kazi ya kulinda, sawa? Kwenye himaya yetu. Haya, wewe shika. Huu mkuki kazi yake nini? Kwenye himaya yetu. Wewe kazi yako kulinda. Usiwadukumu wenzako.